Ameketi, kwa hivyo ameridhika. Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena kwa kunipatia nafasi. Actually sikutamani nisimame tena. Nilitegemea Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa ni mara ya pili nasimama nikiwa na hoja hiyo hiyo ya kuendelea kutetea bidhaa zetu ambazo zinazalishwa ndani. Nilitegemea kwa uzito huo huo na yeye angesimama kusema namna ambavyo anaheshimu ubunifu ambao unazalishwa na Watanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri aliposimama hapa, Mheshimiwa Spika, ametoa majibu mepesi mepesi tu ambayo unaona kabisa hayana tija, na tuone hata kama tuna lengo la kutaka kusaidia bidhaa zetu ambazo zinazalishwa ndani ziendelee kupewa thamani ili zifanane na hizo ambazo tunaletewa kutoka mataifa ya nje. Mheshimiwa Spika, wakati kamati wanawasilisha, miongoni mwa ushauri ambao kamati walitoa, walikuwa wamesema wanatamani kuona bidhaa zetu ambazo zinazalishwa ndani, hususan zile za chakula, zinapewa vipaumbele kwa ajili zitumike ndani, lakini na tuweze kutoa nje. Sasa kama pombe za kienyeji ni chakula, lakini pombe ambazo zinatoka nje pia ni chakula, ndo ziko ndani humu kwetu zimejaa nchini kwa wingi kuliko pombe zetu ambazo watu wetu wanatengeneza. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha pombe za Watanzania hawa zikitengenezwa na zenyewe ziende nje kwa wingi kama ambavyo sisi tunatumia pombe zao, na sisi tuendelee kujipatia fedha za kigeni? Mimi nategemea Mheshimiwa Waziri atasema kwamba tutaanza kufanya utafiti na watu ambao wanahusika na utafiti ili watusaidie hata namna ya kuifanya gongo iwe halali kwa ajili ya kutoa ile methanol ambayo iko kwenye gongo, lakini pia labda waje na mkakati kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo naye amekuja na.
Mheshimiwa Condester Sichalwe, hoja yako ni nini unayotaka ufafanuzi?
Hoja yangu ni kwamba Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri bado hajajikomiti kuona kweli anataka kuboresha pombe za kienyeji ziweze kufanana na pombe ambazo tunaingiziwa kutoka mataifa ya mbali. Kama ni ndivyo, basi na pombe zinazotoka huko zizuiliwe kuingia nchini kwetu.
Aya, asante sana.
Naomba ufafanuzi, nisiporidhika nimekusudia kukamata shilingi yake.
Aya. Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kwa sababu hoja hii ni mara ya pili kama alivyosema mtoa hoja, na kwa niaba ya waziri nitoe ufafanuzi kidogo wa kina kuhusiana na swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, serikali tuko kwenye maandalizi kwanza ya kuwa na sera ya taifa ya ushiriki wa Tanzania katika kuendeleza uchumi kwa maana ya content. Lakini pili, kwenye swala hili la pombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema mwanzo kwa mujibu wa viwango vya pombe kali, pombe kali inapaswa kuwa na ethanol kuanzia asilimia 37 mpaka 42, na hii haipaswi kuwa na kiwango kikubwa kwa sababu zina madhara ya kiafya. Moja, ikiwa zaidi hapo inasababisha upofu, lakini pili inaweza kupelekea hata kifo. Lakini sisi kama serikali tumeshaanza kufanya kazi ya ziada kuhakikisha tunahamasisha sasa uzalishaji wa pombe hizi zifikie viwango, na hili kupitia shirika letu la viwango vya ubora wa pombe za kienyeji ni kama ifuatavyo. Kiwango ambacho kimeshawekwa, nilisema mwanzo, moja ya pombe ambazo zimeshahalalishwa ni zile zinazotokana na rozera, zinazotokana na ulanzi, lakini pia pombe zinazotokana na nafaka, mfano pombe zitokanazo na ndizi ambazo nilisema ile rubisi kule Kagera tayari imeshapata kupitishwa, lakini na zingine zinatumia matunda na mizizi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuna pombe za kienyeji ambazo zinatokana na nafaka, mfano kibuku, mbege na kayoga na kadhalika na pombe nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutokukidhi mahitaji mengine kwa mujibu wa viwango, pombe hizi zinazozalishwa kwa njia zisizo halali kwa maana ya teknolojia inayotakiwa, kuna kiwango cha juu sana cha ethanol na methanol ambayo hiyo huhatarisha afya kama nilivyosema kwa mahitaji.
Sawa, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa hiyo serikali kwa sasa
Mheshimiwa Naibu Waziri, hoja nafikiri ni kwamba wale watu wanaotengeneza ile ile teknolojia wanayoitumia Serikali ina mpango gani wa kuboresha ile teknolojia kule kule waliko ili ile pombe wanayoizalisha isiwe na hiyo sumu ama isiwe na viwango vikubwa ambavyo vinaleta athari? Ndio hoja iliyopo mezani.
Nakushukuru mwenyekiti. Nitoe taarifa katika bunge lako tukufu kwamba wizara kupitia SIDO, TIDO na TBS hadi kufikia Oktoba mwaka 2022 tumetoa leseni jumla ya 43 za ubora kwa bidhaa mbalimbali za pombe za kienyeji. Tumeshaanza hatua na tuna maombi mengine mapya kama 22 ambayo katika hatua mbalimbali kuelekea kupata ithibati ya ubora. Kwa hiyo tumeshaanza kuwasaidia huko kwa wazalishaji ambao wanazalisha bidhaa hizi au vinywaji hivi kwa njia ya kienyeji. Kwa hiyo serikali tunahakikisha kupitia shirika letu la viwango Tanzania itaendelea kutengeneza viwango vya pombe za kienyeji kwa kadri ya mahitaji yatakayojitokeza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nikuhakikishie na nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali tunatambua jitihada mbalimbali za wazalishaji ambao wanazalisha na kujikwamua kiuchumi kupitia pombe za kienyeji. Kwa hiyo tutaendelea kuwasaidia ili wazalishe kwa ubora kwa kuwapa teknolojia sahihi na elimu na kuwawekea mazingira wezeshi kwa maana ya mazingira ya kuzalisha na teknolojia ambazo zinatakiwa ili wazalishe pombe ambazo hazitakuwa na madhara kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye sehemu ambazo zinazalishwa bila kufuata utaratibu. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Condester naona ameketi, kwa hivyo ameridhika na majibu. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu naibu waziri na waziri, kwa sababu hoja hii imesharejea hapa mara kadhaa, nadhani hicho ulichosema hapo mwishoni kwamba mtawapelekea teknolojia, lakini sasa pia mfanye utafiti, kwa sababu katika bajeti hii tunayopitisha leo sioni kiasi kikubwa cha pesa cha kuweza kuwawezesha nyinyi kuwasaidia wale wote wenye huo uhitaji. Kwa hiyo kinachohitajika ni ile teknolojia wanayoitumia wao, wafanye utafiti hao wanaohusika, hao wa TBS sijui na nani, namna ya kuvishusha vile viwango. Ile ile teknolojia anayoitumia yeye mwenyewe, maadamu inachozalisha ni pombe na inalevya, ipunguze kile kiasi. Wakati nyinyi mnajipanga na teknolojia bora, mumtengenezee mazingira ya kumpa hicho ambacho kitapunguza ukubwa ama wingi wa hicho ambacho mnasema kina athari, kwa sababu hamtaweza kuwafikia wananchi wote wanaojishughulisha na hii biashara kuwapelekea teknolojia. Kwa hiyo nafikiri hilo linaweza kuwa limemweka mazingira mazuri. Mheshimiwa atakuwa anasubiri mwakani, sijui atakuja na hoja nyingine, nadhani atakuja kushukuru namna ambavyo mmepiga hatua. Asante sana. Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest.